Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Haisam Juma Omar, ni mwanafunzi wa ZOI Institute. Kwa ugeni ambao umekuja siku ya leo, nimejifunza vitu tofauti tofauti kwa upande wa madawa ya kulevya na kwa upande wa udhalilishaji. Vitu ambavyo nimejifunza kwenye sekta ya udhalilishaji ni kutokana na hukumu zinazotolewa au age ambayo inapaswa au ambayo ni ruhusa mtu kuingia kwenye tendo la ndoa. Kitu ambacho nimejifunza leo ambacho nilikuwa mwanzo sikijui ilikuwa ni kwamba tumeambiwa mtoto aliyekuwa chini ya umri ya miaka 18 si ruhusa kuingia kwenye tendo la ndoa, na hata ikiwa yani wamekubaliana yeye na mwenzie kufanya hicho tendo, lakini kwa mwanamke ambaye aliyekuwa hajatimia umri wa miaka 18 haipaswi kufanya hivyo, hata iwe mwenyewe kafanyaje, hata ikiwa mwenyewe karidhia kufanya hilo tendo. Na mwanamke ambaye aliyekuwa chini ya miaka 18 ambaye amefanyiwa hilo tendo la ndoa au amekubali kwa ridhaa yake kufanya hilo tendo la ndoa na mwanamume ambaye yuko chini na yeye age hiyo hiyo, mwanamke hawezi kufungwa, lakini mwanamume anafungwa. So hivyo hiyo ni kitu ambacho nimejifunza kwenye upande wa udhalilishaji, na kwenye upande wa madawa ya kulevya nimejifunza vitu vingi. Nimepata kujua kwamba shisha iko na matumizi nyingi, and then shisha ina madhara na pia ina sumu ndani yake. Kwa siku zote tunakaa nayo mtaani bila kujua madhara yake. First, niwashukuru walimu wote wa ZOI kwa kuweza kutuletea watu kwa siku ya leo na kuweza kutufundisha vitu tofauti tofauti.